Vijana, watu wa Mombasa wanasema kwa zijana, vikwazo vya mafanikio kwa vijana. Haya, hadithi yenyewe sioni. Kwa maana hiyo Waislamu, lakini miongoni mwa njia ambazo zinasababisha mtu kufanikiwa na kuondoshewa na matatizo na mitihani na majanga mbalimbali pia ni kumuomba sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakuitikieni. Lakini anasema amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su'a. Unafikiri ni nani yule ambaye anakubali maombi yalotatizika? Yeye Allah, basi rejesha tu. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anakubali maombi. Tujitahidi ile kifizikali kabisa, lakini pia kiamali, kimwili na kiroho. Kimwili tufanyeni shughuli zetu juu ya viwango, lakini kiroho tumuombe Allah. Na hii kiroho inafungua kwa kiasi kikubwa sana. Leo nataka nikuoneshe yule mtu ambaye ana jambo haelewi akimbilie wapi. Ana jambo zito limemshika, ana jambo zito limemkaba, ana jambo limemtatiza, ana kesi haiishi, ana majanga. Basi nitakwambia yafuatayo. Mwelekee Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ukishamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, chukua udhu, lala kwanza usiku, kisha fatahajjat, jitahidi, nyanyuka tahajjudi usiku, fi jawfi llaili, ile katikati ya usiku na giza lake lile, tawadha ndugu yangu Muislamu. Ukishatawadha, chukua msala wako, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, fanya adhkar. Allah mwenyewe anasema wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa. Na jambo la dhikri alisema ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Mtajeni Allah kwa wingi. Jambo la dhikri halikuja kwa taqyid, si muqayyad, ni mutlaqun, halina kudhibitiwa, ila liko huru. Yani vyovyote vile, dhikrullahi mashian, umtaje Mwenyezi Mungu ukiwa anatembea, dhikrullahi muttaji'an, umejilaza, umejikalisha kitako, alimradi mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi kupitiliza au kupita maelezo. Na anayemtaja Mwenyezi Mungu anakuwa maiyatullah, na yule anayemtaja Mwenyezi Mungu anahesabika yuko hai katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na asofanya dhikri ni kana kwamba maiti. Tamam. Sasa nikupe mfano. Una mchumba umempenda, una ni mtihani, lakini hataki umuoe au huna maisha. Kuna kazi umeapply muda mrefu sana inasuasua, lakini pia kama si hili una masomo unataka ufaulu, lakini kama si hili una biashara zako zinayumba. Sawa, unauza mafuta, unauza vyakula, unauza nafaka, unauza sementi. Watu uko nao lakini wanapiga hatua. We kila siku TRA wamekuvamia, wezi wamekuvamia, sijui kitu gani. Kila siku umekuwa bingwa wa athar, nyudhuru. Haui kama wenzio mpaka unaona kichwa kinapata moto mpaka unakata tamaa. Na wewe ushakatazwa usikate tamaa. Wala tayasu min rauhillah innama la yayasu min rauhillah illa alqauma alkafirin. Wanaokata tamaa ni makafiri peke yao. Sasa kupitia jambo hilo, wewe mpeleke mtoto kule viatu vile. Kupitia jambo hilo, kitu cha umuhimu zaidi sasa cha kujikwamua, jambo muhimu. Mbele yako yuko Sheikh Othman Maico, lakini pia ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo inshallah Allah nijalie nikueleze kitu kile ambacho mimi nakipenda, na kwa utukufu wa Ijumaa nikueleze bila ya khiana.
Na hii ni desturi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ile shida japo ya chumvi, hata kujenga magorofa, alikuwa akituelekeza katika amali. Hizi amali zinajibu Waislamu, ni wewe kujiweka sawa tu. Amali zina miko yake, punguza kula haramu, punguza kumwasi Allah, utaghadhibikiwa na Allah. Wacha yote hayo, vile vitu ambavyo vimekatazwa katazwa, punguza. Huwezi ishi bila ya dhambi, lakini punguza ili dua zipate kwenda kwa haraka sana. Ule usiku sasa unaamka, na nitakwambia usiku wote ni bora, lakini ile kuelekea alfajiri, thuluthi ya mwisho, maana usiku una thuluthi tatu, ile ya mwisho tunaweza tukasema 10 kasoro, ule wakati muhimu. Na ile thuluthi ya mwisho, huyo Allah tunayemwomba ndo anatelemka mpaka wingu wa dunia, na yabsutu yadahu billail liyatuba musiu nahar, akinyosha mikono akisubiri kwa hamu toba, maombi, vilio, watu wamuombe ili apate kuwapa. Sasa wewe ukiamka usiku ule, ukishachukua udhu, elekea qibla. Ukishaelekea qibla, kwanza kabisa jisafishe kutokamana na makosa. Anza kufanya adhkari hii, na kutajia nyepesi, utazipenda kweli kweli. Anza kufanya adhkari hii. Kwanza kabisa, hembu anza na kile kitabu cha Wasilatu Shafi, kitabu cha Imamu Ismail An-Nabhani, kitabu maarufu Allahu ya Allahu ya Allahu. Kile kitabu hakina shida, na kama utasema kina shida kwa yale maneno ya mwanzo kama yanakutia shubha kwamba bwana tumekatazwa wasiwasi, faman ittaqa shubahati faqad istabraa lidinihi wa irdhihi, kwa dini kuacha shubha, waman waqa'a min ashubahati waqa fil haram. Sasa kitabu chote kile kisiharibike kwa maneno ya mwanzo, sawa. Ukiyatoa je yale kama una wasiwasi nayo, lakini mimi nitakwambia hayana wasiwasi, na wanawachuoni wameyadadavua. Kwa hiyo kile kitabu anza kwa kusema hivi, sawa eh? Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi tanhallu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-qurab wa tuqda bihi al-hawaij bi sirri al-Fatiha. Unaweza ukaanza hivyo, au unaweza usema niyat maqbul wa du'a mustajaba bi sirri al-Fatiha, au unaweza ukasema tu sawa, nia zetu ziwe makbul na nyoyo zetu na dua yetu ipate kujibiwa, al-Fatiha. Ukifungua na suratul Fatiha, ukisoma Qur'ani pia ni sunna kuanza na suratul Fatiha. Na hii suratul Fatiha kutawassal nayo kuna kheri nyingi, kwa sababu suratul Fatiha ni nzito na ndo sura au aya zilizoshuka na malaika wengi. Nazalat maha 80,000 malak, malaika 80,000 ndo waliishusha suratul Fatiha. Ina aya 7 na mbingu ziko 7, bahari za ulimwengu ziko 7, maajabu ya ulimwengu 7, tawafu kule Maka mara 7 na vitu vingi 7 7. Ina siri ya uumbaji, na hii inaitwa mathani, ni kitu kinarudiwa na Suratul Fatiha ndo mama Qur'an, na ina tafsiri Qur'ani nzima. Kwa hiyo Suratul Fatiha ina uzito mkubwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kusema Suratul Fatiha ni shifa ya maradhi yote, ni shifa unapoa. Kwa hiyo nasi tunasema ni shifa ya matatizo yote. Kwa hiyo sema tu Al-Fatiha, isome mpaka mwisho. Ukishasoma sikiliza maelezo haya vizuri na sikiliza kaseti yako vizuri, ili baadaye ukimpigia shekhe utauliza vitu sahali tu, lakini usiulize haya ninayoyasema kwa sababu ndo nishakueleza na ninajitahidi yasiwe marefu. Ukishafanya hiyo, kitu cha pili, soma Wasilatu Shafi. Ile Wasilatu Shafi, yale ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini shekhe ameyaweka kwa lugha ya kishairi shairi. Sawa. Walillahi asmaul husna fad'uhu biha.
Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, Ar-Rahman, Ar-Rahim, ya Qawiyu, ya Muqitu, na yote yapo mle, basi muombeni kwayo. Kwa hiyo unaanza kuomba na dua ile. Ukishamaliza kuomba dua ile, kinachofuatia emchukua Suratul Yasin. Suratu Yasini, inna likulli shay'in qalbun wa qalbul Qur'an Yasin. Suratu Yasini ina siri, ndo moyo wa Qur'an. Ile Suratu Yasini isome kwa mtindo huu, sawa eh? Ina vituo vya mubin viko 7. Kila mubin moja weka nukta pale, weka koma, soma alam nashraha 10. Alam nashrah ina siri ya uwepesi. Alam nashrah laka sadrak, isome mara 10 kila mubin moja. Yani jibu lake utapata mubini ngapi? Mubini 70 ndani ya Suratu Yasin. Utaratibu huu utanishukuru ndugu yangu Muislamu. Na ninavyokueleza hizi dua zote lisali moja na nusu shamaliza, ulimi ukiwa mwepesi lisaa ushamaliza. Umeona hapo tulipoanza, umetia fatha, umesoma Wasilatu Shafi baada ya kuwa na udhu, lakini alafu kisha ukasoma Suratu Yasin katika mfumo huo. Take 2 au take 3 inayofuatia sasa, baada ya hapo unaanza kushika adhkar. Adhkari ya kwanza unaoanza nayo unasema hivi: astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Hii ifanye mara 100. Astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika, astaghfirullahil azim wa atubu ilaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ya ayuha nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi 100 marra au akthar min 70 marra. Mtume anasema alikuwa akileta istighfari hizi na toba hizi mara 100 kwa siku. Kwa hiyo umestadili hapa kwa ushahidi, utaisoma hii mara 100. Ukishamaliza kuisoma hii mara 100, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik, astaghfirullah azim wa atubu ilaik. Kisha baada ya hapo weka nukta, sema hivi mara 10: ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Na kama mtakuwa dua hii mnafanya na mkeo au na watoto au kuna jamaa umewakusanya, itakuwa ni uzuri zaidi, kwa sababu yadullahi ma'al jamaa, msaada wa Mwenyezi Mungu uko pamoja na wengi. Lakini pia kuna viitikio vya dua kama ile Yasini, wakati unaisoma kama uko na watu hamwezi isoma wote, asome mmoja, wengine waitikie kwa kusema hivi: ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, wa fi imamin mubin, bismillahir rahmanir rahim. Kwa pamoja sasa, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi nikishamalizika alam nashrah ya 10, ya Hannanu ya, wewe unaendelea wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al mursalun. Safi hii ya Hannani ya Mannani hii, yule mtu aliowekwa kule motoni, waliyadhu billah, Muislamu kaasi, lakini walokuwa si Waislamu wanatuambia sasa, hiyo kuitwa kwako Juma kulisaidia nini? Mbona wote tuko motoni? Sasa yule bwana akishasimangwa hivyo anaanza ya Hannanu ya Mannanu ya Fattah, ya Hannan ya Mannan ya Hannanu ya Mannan. Basi sauti direct mpaka kwa Allah, na Allah anakuja kumkhafifishia adhabu mpaka baadaye kumtoa. Lakini hawa ambao si Waislamu hawakutamka shahada, nao wakimuiga ya Hannan, zinatoka sauti za mbwa na nguruwe. Sasa Allah naye anawajibu. Ile sauti ya Allah anaowajibu inakera akili kuliko ule moto wenyewe. Kwa hiyo hii Hannan imemtoa mtu kwenye shimo la moto, itaachaje kukutoa wewe kwenye deni ambalo utakaofungwe ndugu yangu? Na Allah mwenyewe apenda kuombwa hatari. Allahu yaghdhab an tarakta su'alahu, yani Mungu usipomuomba anakununia. Sheikh anataka aombwe. Mmezisoma fatwa za Qur'ani nyie? Wayasalunaka an dhil qarnain, unaulizwa dhul qarnaini. Wayasalunaka anil mahid, unaulizwa hedhi. Wayasalunaka anil yatama. Alafu Mtume ambia qul qul qul, waambie waambie. Lakini wa idha salaka ibadi anni, wakikuuliza kuhusiana na mimi, kuniomba mimi, ili Allah hajamtuma mtume kwamba qul, kajibu mwenyewe fa inni qarib, kwanza nipo karibu, ujibu da'wata dai idha da'an.
Addu'a huwa ibada. Jamani, maombi ndio ibada. Afdalu dua alhamdulillah. Dua kubwa na bora kusema alhamdulillah. Dua ni ibada. Sikuchanganyie mengi ukasahau. Kwa hiyo sasa kama mtaitikia kwa hivyo basi, ya Hananu ya Mannanu ya Fat. Sione shekhe anasema sema tu. Nataka nikupe siri, hivi ndio vitu hasa vitumia. Billahi alaikum. Leo ni Ijumaa, usiku wa Jumatano nilisimama. Shenaso, tulisema zaidi ya hivi ninavyoeleza. Yaani hiyo ndio dua miongoni mwa ukisikia. Nisikilizeni, wale watu ambao walijiombea dua akaona kama mambo hayajibu, akanipa tenda kumwombea Mungu ikapita. Shekhe, nashukuru kwa dua zako nimefanikiwa. Alo, natoa ushuhuda, ushuhuda. Kuna mama mmoja jana wa Kiarabu kaja hapa. Sawa, aliomba nimpe maiki, nikamwambia tu wapi wanawake maiki, ataka atoe ushuhuda. Binti yake kaandikiwa operesheni, mambo mabaya na nini. Basi nimemfanyia dua, kaja kutoa ushuhuda, akajifungua salama. Tena mtoto nje ya mfuko wa uzazi. Mama analishi nitoe ushuhuda, nikamwambia ukishaniambia ishatosheleza, asoamini basi shauri yake. Lakini sisi tunamwomba Allah. Wewe hutaki kuamini, siuangalie sisi maisha yetu kwa dua. Dua tu, hamna kitu chingine. Muomba Allah. Kuna dua za aina hii. Kuna dua inaitwa dua at-tafaul. Anashangaa tu. At-tafaul, dua za kimatendo. Kuna dua za kikauli, za kihali na za kimatendo. Aghlik ya akhi, khalik bab. Dua za kimatendo. Si unaona hata mtoto bwana, mtoto akizaliwa anafanyiwa hakika. Huku kwetu tunaita hakika, lakini hakika ni zile Waarabu wanaita zile nywele laini za mtoto, hizi za utosi zinaitwa hakika zile. Sawa eh? Siku ya saba mtoto utairiwa, alafu kama ni wa kiume huchinjiwa shatan, mbuzi wawili wazuri, kama wa kike mmoja. Sasa ile nyama ile ukiangalia katika kama Hidayatu Atfali, vitabu kama hivyo, unakuta ile nyama ile taratibu zake inatakiwa iliwe bila kuvunjwa ile mifupa, alafu iliwe na kitu kitamu kama asali. Sawa eh? Sasa kwa nini? Kwa sababu ile ni dua utafaul, dua ya kimatendo. Anasema saadatu fi dunya mashubatan binaqisati, maisha furaha zimechanganywa na mapungufu, na life sometime inakuwa ngumu, yani mtu anapitia maisha machungu. Sasa ile nyama yake kuila na kitu kitamu, yani bimaana huyu asipitie misukosuko na ugumu wa maisha. Nyinyi mnaona vitu vidogo. Masahaba alipopata yakini ya hakika au darsa ya hakika imekuja, wengine wamezaliwa hawajai kufanyiwa, wakajifanyia hapo hapo, watu wazima wazee. Na ndio nasema sasa hivi na wewe kama hujafanyiwa kajifanyie. Haki yako. Wazazi mtadaiwa na watoto siku ya Kiyama, wafanyeni hakika. Hakika inamkinga mtoto na mambo mengi, sio vitu vya uwezo wala vitu vya matajiri. Hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kile kitu kitamu ni dua, lakini pia ile mifupa ile kutokuvunjwa. Mara nyingine mtu anakutana na ajali akavunjika pahala, asipiti. Dini inaona mbali. Anshudukum billah, wallahi nakupeni viapo. Sisi tumeenda Tanga tukapata ajali kubwa kwa na gari yangu Alphard, Toyota Alphard. Ndani yake mlikuwa na vijana wetu na wazee, mimi nilikuwa gari nyingine. Basi ile gari ilifanya ajali mbaya, iligongana uso kwa uso na roli. Watu waliokuwemo mle, huyu kachunika, huyu kachunika. Kuna mpwa wangu mimi peke yake kavunjika mguu mara mbili. Alafu ile gari zima wote, kwanza ilivyokuwa light off ukubali mtu katoka. Nilirusha hata kwa video. Basi watu wote waliokuwemo mle wamefanyiwa hakika kasoro yule mpwa wangu alovunjika.
Umeona maneno hayo? Yeye hajafanyiwa hakika, kavunjika mara. Hapa alipita sasa, achechemea mpaka sasa hivi anachuma. Ujana wake mbadilika. Nikamwambia sasa waliokudhulumu wazee walichukulia simple. Sawa eh? Sasa dua hizi, usiwe Muislamu tu wa nyuma nyuma wa dua. We dua unaona mchezo. Mtu akishamaliza asalamu alaykum, alhamdulillah rabbil. We vipi bwana? Wenzetu wa Hindi wanatushinda wale wa tablighi. Yaani mtu anaomba dua mpaka masaa kadhaa unakuta ametulia. Yaani pale ndo pa kukamulia. Unajua kula duburu sala dua huwa makabuli. Kila sala ukimaliza dua inakubalika. Mvua kama hii ikinyesha kila tone linashuka na malaika, unaona mchezo? Yaani juzi wakati na kesha kiamu cha usiku, sawa, ile raha niloipata, yani nasali nafanya hizi adhkari afu nje kunanyesha, yani nikasema hapa tushapasua, haiwezekani. We kuna wataalamu mpaka yale maji ya mvua tu anayatafuta ili wayaombe. Angalia vita vya Furqan, vita vya mwanzo. Umesoma katika sura tu nini? Katika sura Anfal, idh yughashikumun nuas, lakini mwisho asema akakuteremshieni mvua. Yani vita vya Badri vililetwa na mvua. Nikwambie jambo la siri, nikwambie siri kwa mbali, siri kwa mbali. Hii ni siri. Mtu yoyote mkubwa akifa, basi huwa mvua ya rasharasha inakuja. Umeelewa? Mtu mkubwa mkubwa akifa, mvua ya rasharasha. Mambo makubwa makubwa yakija Lailatul Qadri hufuatana na mvua ya rasharasha. Walivyoteremka malaika katika vita vya Badri, ilikaja na mvua ya rasharasha. Hiyo ni siri nakupa. Angalia kifa shekhe tu mwenye kukubalika, tunakamvua kana msindikiza. Lakini mbaya ilojua kiyama. Na mtu mzuri hata lile jeneza linakuwa jepesi jepesi, napelekwa mbio mbio na kamvua mvua. Ishara nzuri kweli kweli, ishara nzuri kweli kweli. Sasa ukiwa unaomba dua, msione kama kipindi hiki cha mvua balaa, shekhe mvua atakupanja. Hichi ndio kipindi cha dua. Ndio maana leo nimekumbuka, nimesema siongei kirefu, hebu ngoja nimalize mimi saa 8 hii. Sheikh Abdallah atakaende kwake sasa hivi. Sasa astaghfirullahal azim wa atubu ilaik. Ukishaimaliza mara 100 unasema mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Sasa wengine wanaitikia, inapendeza, inaliwaza. Ukishamaliza adhkari hii ya kwanza, adhkari ya pili inayofuatia ni adhkari muhimu sana. Subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Hii imekuja katika hadithi iliyokuwa sahihi, kalimatani khafifatani ala lisani thaqilatan ala almizan habibatani ila. Yani ukisoma hii kwa maneno ya Mtume kwishilia mbali, huna dhambi hata moja. Na ukiwa huna dhambi unakuwa kipenzi cha Allah kabisa. Tena narudia bwana, hata sasa hivi ukihitaja mara 100 sema sina dhambi, na atakayekuambia bado unazo dhambi kaenda kinyume na maneno ya Mtume Muhammad. Usifanye mchezo shekhe ukamwomba Mungu kipindi huna dhambi. Wewe ufikiri kule Maka kwa nini watu wanakimbilia pale Mash'ar al-Haram kuomba dua? Sasa usi zimeshaisha dhambi zao. Yaani ukishaanza manake usione Maka unaenda hivi hivi. Manake Mwenyezi Mungu akikutizama kwa jicho la rehma mara 6 hivi ndo unasali shekhe. Mara 10 ndo unaenda Maka. Kwa hiyo ukitizama kwa jicho la rehma mara 9 bado Maka uendi. Muombe na mimi nitazame mara 10 mwaka huu niende. Sawa eh? Lakini nisifie kule kule kwanza. Na zamani niliomba dua, sasa hivi Mungu aicheleweshe. Kizeeka zeeka, kenda Maka sasa hivi urudi, kuishi kwingi kuona mengi. Sawa. Ukitizama mara 70 ndio unaenda fi sabilillah. Sasa kule Maka ukishakanyaga ndege tu jua ushatizamwa mara 10 tayari. Ndio unaenda kuhiji. Sasa pale ukiomba dua inakubalika siku kadhaa wakati ukiwa Maka mpaka ukirudi. Mtu anayeenda Maka dua zake makubuli pia, kwa sababu kipindi kile huna ugomvi na Mungu tena Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kipindi unachofanya hizi adhkari hizi mara 100, Hapa ushakuwa free na Mungu, hapo ni kuomba tu. Sasa ukishamaliza subhanallah bihamdi, subhanallahil azim, subhanallahi wa bihamdi, subhana. Ukishamaliza mara 100, unasoma tena mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Ukishamaliza hapo unaingia tena adhkari ya tatu. Adhkari ya tatu unasema hivi: La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ukiifanya mara 100, hii maneno yako yake mazito kuliko hiyo iliyopita. Na kwa adhkari hii tu yenyewe, basi ukifa kwa amali yoyote Mungu anakuingiza peponi midamu hujamshirikisha. Lakini kwa amali hii ni sasa umeacha huru shingo 10. Kwa amali hii hakuna ukuta wa dhambi wowote utasimama. Kwanza dhambi zishasagwa sagwa. Hii ukiitaja kilma kizito. Sasa ukishakitaja mara 100, baada hapo sema tena mara 10, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Moyo kadri unavyosema hizi ajibu ya Allah unalainika, unakuta machozi yanaanza kukutoka, unaona amamaka Rabbul Izza, mbele yako yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Ajibu ya Allah, make Mungu jibu ni jibu, ndio umemkimbilia yeye. Na pale yuko yasma suwatakum wa yubsir biahwalikum, anasikia sauti zenu, anaona hali zenu. Yani zile hali Allah, huyu njaa inamsumbua, huyu madeni, huyu anaingia matatizo, huyu hivi sasa ana kadha, huyu ndoa yake inataka kuvunjika, hana raha. Sasa wewe unaona jitihada ndogo, shekhe, umekimbia vilinge vya ushirikina kwa waganga, umemkaribia Mwenyezi Mungu, kwa nini asikupe? Nyi vijana wa leo, nilisema katika khutba ya Ijumaa, hatuna pesa vijana vya leo, ndio maana tunafanya zinaa kwa wingi kama kukata tamaa. Yaani ibilisi ile mienendo yako anaivunja usifanikiwe ili ukate tamaa. Pesa inashughulisha, pesa inakusababisha unadharau hata wanawake, unataka halali tu. Yaani ile pesa inakuongezea imani kisha kuwa kubwa, yani wewe mwenyewe unasema, ya nini kumkufuru Mungu, Mungu kanipa fulani hajampa, katika watu 100 nimepewa peke yangu, sina haya nisiswali mimi. Mambo hayo mengine unakuta kama nataka acha nioe. Yani unakuta inakulea. Na Mungu hajatuumba ili tuwe tunaathirika namna kama hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akikuona unataka maisha yatengeneze, anakusimamia. Anakusimamia. Wewe unamkuta mtu alikuwa madhubuti siku mbili tatu alikuwa kilemba akimtoki, sasa hivi maskini kipo begani, sasa hivi anashika mkononi havai tena, kipo sandukuni kila siku, mara anaona hii kushinda shinda na makanzu huku, ndio maana sipati pati tenda. Unakuta watu wa dini wengi maskini kapiga mkanda nje, asema labda nitakubalika. Hamna mbona sisi tunadumu na kanzu na unakula? Libasu taqwa, libasu taqwa. Yaani unajiona kama umejidhulumu na mindevu unaona kama unajizeesha. Unamkuta ndio ustazi anachonga ile kichwa. Tumekatazwa msinyoe vichwa vyenu kuvishabihisha kama vichwa vya dhakari. Panki yeye. Panki. Sinyoe panki bwana. Nanyoa vizuri. Lakini unaona labda nikijiweka nitaonwaonwa, naonekana kama mzee. Mzee wapi? Hujaongea vizuri na Allah bosi wetu. Sasa hii adhkari ukiifanya mara 100, adhkari inayofuatia ya tatu, sijui ya nne sasa, unasema hivi: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Allahumma innaka, e bwana yani kadri ninavyozidi kuendeleza nazo, yani inakuja kali kali zaidi, kali zaidi. Hii hatari hii. Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha ambia Mtume, ya Rasulullah, in alimtu annani adraktu lailatul qadr ish aqul, kama nahisi huu ndo ule usiku wa makadirio, usiku mzito, neno la pekee kabisa niseme nini? Mtume kamwambia sallallahu alaihi wasallam, faquli, sema hivi, usiseme mengine, sema Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hili neno kubwa, kuna maghfira na kuna afu. Hii afu ni jambo kubwa sana hili. Sasa ukimwomba Mwenyezi Mungu hii mara 100, kisha ukishafanya mara 100 unaweka kibwagizo chako, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Ukishafanya hivyo, Unafanya hizi, anasema subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, tamlau almizan au tamlau ma baina samai wal ardh. Hizi hapa, inna likulli tahmidatin sadaqa wa tahlilatin sadaqa, sawa eh? Wa tahmidatin sadaqa. Hizi hapa unasema hivi subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallahi wa bihamdi subhanallahi al-azim. Hii unajalia ni moja hii la haula wala quwwata, hata nikikuchambulia tutachanganikiwa tu. Piga ya pili, subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah bihamdi subhanallahi al-azim. Yani hivi unavyoona unayumba, ukitaka uchanganye mambo mpaka malaika wenyewe wakuogope, katika hisia ile weka mbele mvua ya matatizo, mazongi yalokupata. Afu angalia watu wote wamezaliwa urianan alalata, pekupeku, uchi, hakuna mwenye pene wala noti, lakini watu wanapata, na wengine wanamwasi Mungu wanapata tu. Wewe unagombana na riziki tu na madeni tu, lini? Sasa pale wakati unafanya hivi, mweke Mungu zaidi ya babako, embo mtolee machozi, afu vuta hisia. Haya nilokuwa nayo, mzazi wangu angekuwa na uwezo wa kunisaidia, angenisimamia, lakini mzazi wangu kachoka. Na wewe huruma zako zaidi ya mzazi wangu mara 70, nionyeshe huruma zako ya Rabbi. Yani huku unaongea na hisia ya moyo. Sasa ya Rabbi, kama ndio hizo dhambi nilizozitenda, msamaha wako wewe ni mpana kuliko dhambi zangu. Au kama umenikasirikia, huruma yako inashinda hasira zako, nihurumie. Unasoma subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim subhanallah bihamdi subhanallah. Hapo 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 linatoka chozi. We maskhara nini we shekhe? Allah anatafuta machozi yanayomhusu yeye. Dama minadumu, chozi. Macho tatizo makavu, lakini machozi, unatoa machozi, unalilia nini? Namlilia Mungu. Unahitaji nini? Rehema zake. Dua zote kubwa ambazo zilifanya fatra na mabadiliko makubwa alizoziomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, machozi yake yalikuwa mengi. Ilikuwa Mtume akilia, shasahau ile lugha ya Bulughul Marami, lakini anasema alikuwa kama mashine kifuani mwake, yani analia ashaddul buqa, alikuwa akilia kwa sauti ndani ya sala, machozi mengi alikuwa akilia sana Mtume wa Allah. Yale machozi yale Allah anayahitaji sana. Mimi bwana sikufichi, sikumbuki kuna siku nilisimama usiku nsilie, mpaka siku moja mmoja kati ya wake zangu ananiuliza, kwani kuna dhambi umefanya, mbona unalia? Kaambia wewe Sheikh Juma Jaega upo? Mimi nilikuwa amiri wa kundi. Mimi kila mara nyingi nikienda khuruju mimi ndo amiri. Miongoni mwa maamuru wangu Hassan Juma, na leo tulikuwa na Shabani Masudi anafanya tarjama, mimi amiri wao. Basi nilizidisha usuli wangu kwenye ruti za tablighi ambao haumo. Ile siku ya mwisho ya kuaga ile, basi baada ya pale taarufu ya kuaga ile, basi mimi naanzisha usuli wangu kwamba kabla ya yote tufanyeni dua ya machozi. Iliwaathiri watu wengi sana katika kundi. Tufanyeni dua ya machozi, tunaomba dua ya machozi, tunalia. Basi nikwambie siri iliyokuwepo katika watu wote wale wa tablighi mpaka leo tuliokuwa tuko pamoja na zile dua za machozi, mpaka leo tuko ndani ya dini, tunakutana hivi hivi karibia mwaka wa 20. Sheikh Hassan Juma tumeenda leo Singida, mimi naenda na Sheikh Hassan Singida. Sheikh, niko barobaro, sina mke, sina mtoto wa jicho. Sasa hivi naoa huko huko baada ya kurudi na mke karibia miaka 16 mpaka sasa hivi. Kwa hiyo miaka 20 tumejuana katika dini na wote ile trupu iliyokuwepo kwa. Si unaona Hassan Juma huyo kaja kusikiza nasiha hizi. Shaban Masud tumemkuta kule anafanya tarjama zake. Almasi Jafari akija ndo kundi letu. Idi Mubaraka ndo maamiri uko wapi huko Kiwalani. Wote hakuna hata mtu alokuwa dhaifu hali. Jua za machozi zile azimtupi mtu. Inna Allaha la yudhi'a amala amilin, bwana Mungu hapotezi.
Umeona sasa? Lakini walokuwa left wame left sasa hivi kwenye kundi za kidini wengi. Jamaa alikuwa madhubuti sana. Alifanyaje fanyaje? Walimbembelezaje huyo Sagodi mwenyewe? Inna lillahi ibadun futana. Mungu anawaja, Imam Shafi asema wenye mbinu zao. Wenye mbinu zao tamamu. Haya, tumalize. Kwa hiyo hapo ukisoma na kushibisha imani, machozi dadangu, mamangu, sasa nyie wanawake mnabala na kile kibwagizo, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Sasa nikupeleke kali zake sasa ili tufunge maneno. Ukishamaliza hiyo nakupa nzito sana. Hii haikufanywa na mtume mmoja, alianza kuifanya Sayyidina Yunus alayhi salam. Hii peke yake nitakuongeza hizo, si nimekwambia 100 100, hii utaifanya mara 110. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta. Hii inahesabu kwa idadi, kwa masaa majibu yake. Ukishaisoma mara 110, ukimaliza lete kibwagizo chako, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Alinijia kijana mmoja, hii ajibu ya Allah alifanya kama mara 2000, akachanganya na baadhi ya adhkar. Alinisikiliza akaokota okota, wallahi. Kisha akanambia, Sheikh, baada hapo nikaifanya mara 2000, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Sasa wakati anaifanya ghafla akatokewa na kiumbe yupo hapo Kiwalani, macho yake si ya kwetu, sema yamepasuka hivi, yamepasuka kwa hivi, anang'ara, anawaka, chumba chote kaona cha kijani kinazunguka. Alafu akasikia harufu kali ya manukato. Yule kijana akapiga makelele mengi akakimbia. Sasa akaja kuniuliza, Sheikh, nimepatwa na matatizo yale majini au ni malaika, ilitokea kitu sijui ni almasi, mtu anang'ara na yale macho yake. Alianza kusikia joto likimshuka mwilini. Kwa hiyo ile roho ya adhkari hizi adhkari, kwanza nikwambie, hizi uzifanyi kama una uchawi, unaona unaanza kubeua hapo hapo. Sio wewe mfanyaji, yani ufanye wewe tu, mwingine anasikiliza, unakuta ana vibrate pale pembeni. Umeona? Nyie hamjui kuna watu wanatibia mashetani kwa adhkari, hasa sehemu za Mombasa. Kaja mama mmoja asema, wallahi nikifanyiwa adhkari. Unafanyiwaje adhkari? Shekhe anaanza subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, basi unamkuta mtu anaungua. Adhkari zinaunguza. Adhkari zinaunguza. Kwa hiyo zile sihiri utazisikia mwilini wewe mwenyewe. Utakuta unafanya miayo inakuja, kwikwi inakuja, wasiwasi unakuja. Usiache, kazana. Huyo shetani akai. Mungu mwenyewe kasema wala dhikrullahi akbar. Na ibada zote hizi zitastop kiyama. Kiyama hakuna kuswali shekhe, wala funga, lakini dhikri zitaendelea peponi. Unaona mchezo? Si mchezo, dhikri. Ayo, ukishafanya hiyo na kibwagizo chake na kuingiza nzito nzito sasa. Hizi na kuingiza nzito nzito. Kaifa nusalli alayka ya Rasulallah fasakata hunainatan. Mtume anaulizwa tukuswalieje? Haja kurupuka kujibu, sakata, akanyamaza kidogo. Kisha akasema, haya semeni hivi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ifanye mara 100. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik. Na unaifanya kwa pumzi moja tu. Kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma salli. Hii unaifanya mara 100. Kisha tia kibwagizo ya Hannan, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah mara 10. Ukishamaliza hiyo sala hiyo ya Mtume, unaongeza ya pili sasa. Salatu naria. Salatu naria.
Allahumma salli salatan kamila sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfarij bil qurab wa tuqda bil hawaij wa tunal bil raghaib wa husnul khawatim wa istisqal ghamam bi wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafsin bi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan ifanye nayo mara 100. Hatari, hatari, hatari. Zamani sisi tulivyokuwa tupo chuoni, kila likitokea balaa tunasoma salatu naria. Yani hatari sana, hatari kweli kweli. Yani sikilizia hivyo hivyo. Yani wewe mwenyewe baada ya pale ukishaisoma kuna vitu vinakuingia vinakwambia, hata hiyo dunia naona ina mpango yenyewe tu, itakuja itake isitaje. Yani unaona una uwezo wa kuisemea dunia kwamba ije sasa hivi nitaka tena pepo hiyo ishakuja. Yani pale pale unapata imani hiyo, hii ngoma ishatiki. Udu rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba, mwe na yakini ameitikia. Si ndio akasema man yujibu almutarra idha da'ahu, bwana alosongwa mimi ndo namjibu. Hizi ndio njia za kumuomba. Kisha ukishamaliza adhkari hiyo unaongeza hii nyingine sasa. Hii hapa unayoiongeza, wallahi kama una maradhi yoyote kwanza hamna. Una figo, una ukimwi, una nini, Waislamu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidhaiha. Ifanye mara 100. Mara 100. Kisha baada hapo endelea tu, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah, ajibu ya Allah. Tamam. Kisha baada ya hapo fanya sala nyingine ya Mtume. Sala ni nyingi sana, fanya hii fupi fupi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Hii ifanye mara 1000. Ukiifanya mara 1000, ukifa siku hiyo unaandikiwa miongoni mwa mashahidi. Manake ukiifanya hiyo mara 10 tu mambo 10. Ukiifanya mara 100 tu mambo 10 Allah anakutengenezea kwa siku. Kwa hiyo sasa ukiifanya mara 1000, kwa hiyo utahesabu 10 mara 10, utaondoshewa mambo 100 kwa siku. Katika mambo 100 shida zako wewe hata 30 hazifiki. Wewe ufikiri shida zako ya kwanza, ya Rabbi mimi sina nyumba, sina mtaji, nina njaa, sipendwi. Yani unaambiwa taja shida zako. Unafika shida 30 zishaisha. Unaambia bado una ofa, kuna 70 zimebaki. Ambia sasa utajua mwenyewe utazipeleka wapi. Unaweka kinga, ambia nsifirisike, nipe nifanikiwe, nikiwa nsiache, nsife haraka haraka, niheshimike. Umeona? Kwa hiyo unakuta una ziada za dua zako umeweka. Wewe unalia umaskini hata uombi bwana. Ramadhani nzima imepita, hata siku moja kusimama tu. Wafikiri Mungu kaleta vitu kwa mchezo mchezo. Ina haja gani kuwekwa usiku? Kawaletea zawadi watu ambao wanataka ziada. Nafilatan lak. Ukishamaliza hapo, tunaenda kalikali tu. Unasimama. Ukishasimama swali salatu tasbihi. Hii salatu tasbihi unaweza ukaiswali kwa umri mara moja. Sawa, ni ile tadarruan, ni ile kujikurubisha tu kwa Mungu. Yule atakayekwambia salatu tasbihi hamna, achana naye. Watu hawakatazwi kutenda kheri, watu hukatazwa kutenda maasi bwana. Usimkataze mtu kusema alhamdulillah la ilaha illallah, usimkataze vitu hivi, utavaa janga wewe. Mwache mtu atende kheri. Salatu tasbihi au kwa mwaka mara moja, au kwa mwezi mara moja, au kwa wiki mara moja. Fanya salatu tasbihi, upate tasbihati zako 150. Na maana raka ya mwanzo upate 75, kila kituo chako upate ngapi? 15 15. Kumsabihi Allah ndani ya sala, na mchezo. Ukishamaliza hapo usiende mbali. Mimi nitakwambia raka hizo 4 tu usiku huo, 5 na witri moja tu. Ukishamaliza hapo sasa ndo unaingia kwenye ile sala ya maombi kuripoti zile shida sasa. Sali raka 2 salatul haja na sura zetu zile, raka ya mwanzo baada ya suratul Fatiha unasoma na suratul Kafirun, raka ya pili suratul Fatiha na kul huwallahu. Ukishatoa salamu, omba dua hii anayoipenda sana Mtume na ni dua kubwa.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar mara tatu. Kisha ukishaomba mara tatu, alhamdulillah, sujudu. Ukisujudu pale lia sasa na Mungu hatari. Ukisujudu omba maombi kwa lugha unaoiweza. Pale sasa ndo pa kujumuisha yote, muoneshe Mungu kazi uliyoitenda. Angalia Mungu, tokea saa 7 mimi niko macho nafanya tu hizi dua mpaka mgongo unaniuma, ndo mara ya kwanza. Angalia nilivyoswali, angalia Mungu, watu wote wamelala, angalia hivi garagara, angalia mimi niko peke yangu, mimi na wewe tu ya Rabbi. Kullu malikin, kila mfalme kafunga milango yake, kila mpenzi kaachana na mpenzi wake, wamekumbatiana wamelala, mimi niko na wewe mpenzi wangu usiku huu. Kwanza nisikutoe shukurani kunipa hii fadhila ya kusimama usiku, wengine umewanyima. Sasa mpaka umeleta hapa na mimi kujiongeza tu kukuomba na kuomba kadha na kuomba, nikinyanyuka hapa fungua milango ya mbingu, hata mmoja wetu asinyanyuke isipokuwa mwenye kadha mpe, mwenye hiki mpe, mwenye hiki mpe. Omba. Ukitoka pale kwa sijida, ichungulie sasa mbingu, nyoosha tena ile mikono, anza kuomba dua sana, lia sana. Mabwana, mlilie Mungu kilio kizito. Wallahi wale wanaotaka kukudhulumu utashinda. Pale ulipokosa utapata. Tena usimfundishe Mungu, naomba mtu fulani anipe hela. Usimfundishe Mungu, mwachie Mungu, mwambie mimi ninachokitaka sitaki tajiri fulani anikubali, fulani anione. Mimi nataka surprise zako tu. Unanitoaje toaje? Mimi siwezi kuwa namtegemea fulani bwana, mimi nataka moja kwa moja wewe. Baada ya pale alhamdulillah, ukishamaliza pale swali witri yako moja. Ukishamaliza witri yako ile, then baada ya hapo, baada ya witri sali salatu alfajiri. Na ukishamaliza alfajiri yako pale, ukiamka itapendeza sana ukiamka na saumu, kwa sababu siku hizo za makesho zinakuwa ni za saumu. Chinja mnyama. Unaweza embu mchinja ngamia, unaweza embu chinja ng'ombe 10 au ng'ombe mmoja. Huwezi, hali yetu taabani, chinja wanyama hawa oa mamali hawa, kati ya mbuzi na kondoo, lakini kondoo ni mbora zaidi. Usione ubaili. Hivi wewe una simu ya 250,000, wewe unashindwa laki ya kondoo? Mara nyingine mpaka 75,000 unapata vinguti kondoo hapo. Wewe hujai kuchinja kondoo ila kaletwa na Wahindi ndio utachinja. Toa wewe, mpe Mungu na somo, afu chinja mwenyewe. Chinja tena. Sasa nikwambie, si unataka kutengeneza mambo? Wenyewe wanasema no seat without seat. Hakuna raha isiyokuwa na shida bwana. Sawa eh? Ili upate kizuri lazima uumie kidogo. Ina maana ukifika pale kwenye vinyama usianze mapatano. We tafuta yule wa bei ilionona. Huyu shilingi ngapi? Huyu hapa takuzia 60, huyu hapa 60, huyu hapa 60. Lakini ustadhi, kwa wewe nitakupunguzia. Unaambia kwa mimi utanipunguzia, kwani bei yake ngapi? Shekhe, huyu namuuzaga mpaka 200,000. Mimi ndo namtaka hiyo bei hiyo, wala usinipunguzie. Mimi hii nitaka kufanya kafara ya mambo yangu, unanipunguzia kitu gani? Nataka kunipunguzia rehema zangu, nipe. Na hata kama umepunguza nikupe. Ah, ustazi, mpaka yeye mwenyewe anaogopa. Alafu wewe unamwambia Mungu, nirudishie hizi, nirudishie. Au nirudishie. Tungekuwa tuna yakini hata tungekopa tufanye mambo haya. Wewe hata uchinji bwana. Mimi bwana sikufichi shehe chuma cha Mkuranga. Yaani hapa kwangu haijawahi kuthubuti. Tokea na mimi hapa Buguruni huu mwaka 6 haijawahi kutokea hatujachinja ndani ya wiki. Mara hizi leo nimechinja kondoo wawili pale. Si kwamba na hela sana, yaani ndio nikichinja ndio zimeondoka, zinaenda kuliwa tu shehe wangu. Ijumaa iliyopita tumechinja sijala hata kipande. Wakati nakula pale mimi niletewa nyama ya kuku. Sasa nikasema sijui niombe nisiombe, nikasema wacha wale wengine itakuwa bora kuliko kula mimi nilotasadaka. Wengine unajua wamefikiriaje? Ah, huyu mwamba Freemason kafara ndio kutengeneza mtaro wa mambo. Chinja. Huu mlolongo hichi ndio tulichokiweza kuieleza leo jamii, lakini nikurahisishie, huwezi, hebu nitume hiyo kazi mimi nifanye. Huwezi niambie shekhe niombee hizo dua. Unaweza ingia kazini.
Na unachoweza chengine, hebu niulize Sheikh Othman, ile ratiba ya dua yako ni ipi nije kushiriki? Na nikwambie wale ambao hawawezi kufanya dua hizi ni wape tamko moja hivi elekezi. Kama unatoka Marekani, unatoka Uingereza, basi nikikuombea ni bora, lakini kama unaweza, njoo tushiriki kwa pamoja, itakuwa bora zaidi. Ule mchozi wako mimi nautaka sana ule, njoo tushiriki. Hizi ndio dua. La mwisho tu, wito wangu, mtu anayeomba dua lazima awe mfano. Umeelewa vizuri? Hizi si mambo ya kuigiza igiza, si uganga. Yaani huwezi kuwaombea watu dua mambo yao yawe sawa, we umechoka vibaya. Hii si sawa bwana, haiwi hivyo. Itakiwa uambie watu kunu mithluna, kuweni kama sisi. Haiwezekani wewe hela yenyewe ya manati afu unamwambia mtu baina shamsi wa dhuha naweza nikakufanyia tajiri sasa hivi. Hiyo haipo. Ianzie kwako. Kwa hiyo adawati, waomba dua wote tunataka, manake kuna mtu mwingine anakuambia nitakuombea dua afu aombi, nitasimama usiku afu asimami. Anakuambia tuchinje ng'ombe 20 tutolee sadaka na hazichinjwi. Kwa hiyo unakuta yeye mwenyewe anadhorota pale pale. Kwa hiyo mfumo halisi, hizi dua ni kama mwosha nguo, kwanza mikono yako itakate. Haya wewe unayosema umegundua, umevumbua, iktashaftu, umepata ufumbuzi katika dua. Ukiomba dua mambo yanakuwa. Una nini? Una hata kibaskeli? Ninacho. Nilivyoomba dua kweli, si unaona ushuhuda wa kina Sheikh Haidari, ushuhuda wa huyu nani wetu huyu kijana wetu huyu nani huyu Jafari mchawi, umeshafahamu vizuri. Wanafanya dua. Sheikh Haidari kafanya dua, nia yake aende Maka, kweli Mungu kampeleka, hakuna mchezo, hakuna mchezo. Jafar hii mambo yake ya dawa hajaanza leo, lakini kila siku mimi nilikuwa nikimlingania, kamwambia sisi ni kama ndege tunaruka kwa mbawa mbili, si kwamba kutangaza tu dawa tu shekhe, na Mungu fanya adhkari sana, ufanye dua sana. Na kila mara kwa mara alikuwa nikamwambia mbona unachelewa kuja hapa? Ambia shekhe, zile nyiradi nilikuwa nakamilisha, zimemsaidia. Sheikh Saimu, haiwi sawa tabibu ambaye anajikita kufanya dua na yule ambaye moja kwa moja akakimbilia social media, hana cha Mungu wala hizi dua, eti wakawa sawa. Hawezi wakawa sawa. Utamwona mwenzio kapiga hatua, wewe uko pale pale, mwisho unaanza nongwa. Na wewe tabibu sasa, ikiwa wewe ni sababu ya watu kuwaamsha imani zao, hisia zao, watu wanamtaja Allah, huo pia ni mtaji wa ziada. Watu hawaelewi, kwa sababu haya niliyoyafanya, kila atakayefanya mimi nalipwa kama yeye, hata kama sijafanya, si ndio mtaji wenyewe? Kwa hiyo Othman Maico usimhesabie sala zake za Mtume, adhkari zake, kwa sababu wewe ufikiri katika dunia hapa kuna kamera ngapi hapa na zitapostiwa na zingine. Sasa kila anayetekeleza katika dunia, mi bado nitakuwa namba moja kuliko wao, kwa sababu mimi ndio musabbib. Man dalla ala alkhairi kafa'ilihi. Sasa kwa hiyo issue ya kufanya dawa katika mambo ya kheri ni mtaji mkubwa sana huo. Basi na nyinyi kaambukizeni, unarahisisha mambo. Mwambukize mkeo, mwambukize mtoto wako, mwambukize jirani, unakuja una mtaji mkubwa. Haya mambo ya dua hayataki roho mbaya na uchoyo, kwamba hizi siri bwana, hizi amali watu usiwape ovyo ovyo. Yaani kuna watu wengine dawa hayataji watu, na mambo ya mafanikio eti nafsi nafsi. Kuna watu wengine wanaficha mpaka elimu. Wewe unajua elimu ni amana. Mimi nilikutana na mmoja kati ya wanazuoni, ananiambiaje, hao vijana walionizunguka usiwaelezee elezee sana ya mambo ya Allah, usiwape wape sana vijana kwa jeuri, eti zile elimu za dini dini ubakie shekhe peke yako wasikuvuke. Kama si uchawi nini sasa huo? Mpango wa Mungu kutoa nkupewa. Mimi hizi dawa hivi, kuna dawa yangu mtu asiyojua? Ninachokifanya mimi katika nyaradi zangu za usiku kuna mtu asiyojua? Mbona sasa hao wanaona hawajatengeneza dawa kawa zaidi yangu mimi? Kila anayefanya mimi nazidi kupanda. We vipi? Haya, na dawa hizi hapa, pengine una majini pia na adhkari unashindwa, basi na hizi dawa hizi utakuja kuchukua, sawa eh? Hizi pia zinaweza zikasaidia. Lakini kuna mwingine akianza kufanya tu hizo nyiradi anza kupiga makelele. Mijini nayo haina haya. Inshallah naomba tukome hapa. Poleni kwa muda wenu. Masaa mawili nimeongea, nilikuwa najua muda mchache tu nitazungumza. Wama alaina illa albalagh wa jazakumullahu khairan ala husni isma'ikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.